Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila ya kupoteza muda, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, karibuni tena kwa mara nyingine katika ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia ndoa 100 za pamoja, ambapo safari hii ni awamu ya 4. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutambua uwepo wa baadhi ya wageni kadri ambavyo watakavyokuwa wanaingia. Naomba kutambua uwepo wa mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Temeke, ndugu yetu Sixtus Mapunda. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Ama kweli mcheza kwao hutunzwa, na ulipoingia nilikusahau kidogo kwa vitu ulivyonipigia, tumekuzoea na suti. Naomba pia kutambua uwepo wa Sheikh Mahmud Musa Wadi, naibu mufti wa Zanzibar. Sheikh wetu karibu sana, tunakushukuru sana, umetoka mbali sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa Sheikh Musa Kundecha, amiri mkuu wa Baraza Kuu la Taasisi na Jumuiya za Kiislamu, karibu sana. Lakini pia tunatambua uwepo wa Sheikh Khamis Abbas Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, ametoka mbali sana, karibu sana. Lakini akiambatana na ndugu yake, pacha yake, shekhe wetu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Zailai Mkoyogore, karibu sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa Sheikh Abdullah Muhammad Al-Mindhiri ambaye ni jaji kiongozi katika mashindano mbalimbali ya Qur'an, karibu sana. Tunaye Sheikh Yusuf Machelenga ambaye ndiye atakayetusomea khutba ya pili ya ndoa chache zilizobakia. Sheikh Machelenga, karibu sana. Tunaye kadhi mkuu wa jiji la Dar es Salaam, Sheikh Ramadhani Kitogo, kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, shekhe letu, karibu sana. Tunaye mkurugenzi mkuu wa TV kubwa kabisa nchini Kenya, Al-Hajar TV, ndugu yetu Mahmud, karibu sana. Lakini pia tunaye Sheikh Hamis Lienike, na yeye leo amefungisha ndoa nyingi sana, mashallah, karibu sana Sheikh Hamis. Tunaye Sheikh Hashim Uthman Madenge, karibu sana, mmoja katika majaji wa mashindano mbalimbali ya Qur'an. Tunaye shekhe wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Sheikh Taha Suleiman Bane, karibu sana. Tunaye Sheikh Abdullah, Sheikh Suleiman Abdullah, maarufu aliyekuwa imamu wa msikiti wa Mtambani, ndio watu wanamjua kwa jina hilo, karibu sana. Tunaye shekhe letu Sheikh Mbwana Urari, karibu sana Sheikh Mbwana. Sheikh Jamal Turki kutoka Zanzibar, naye tunaye, karibu sana, na tumebahatika leo amefungisha ndoa kadhaa. Tunao wageni kutoka Burundi, Sheikh Zuberi Bizimana ametupigia joho kama la Sudesi leo hapa, mashallah, karibu sana. Tunaye Sheikh Shakur maarufu Sheikh Shakur kutoka nchini Burundi, jijini Buyenzi, barabara ya 17, mashallah, karibu sana. Tuna wageni wengi sana, kadri ninavyowatazama hapa tutakuwa tunawakumbuka. Tunaye shekhe wetu miongoni mwa mashekhe zetu wakubwa, Sheikh Nasir Amru. Sheikh Nasir Amru nimemuona, karibu sana. Tunaye Sheikh Abdul Wakati, imamu mkuu wa Masjid Taqwa Ilala Bungoni, naye pia amefungisha ndoa leo. Sheikh Kijepa tunaye kutoka pale Magomeni. Sheikh Nduli, mashaallah tabarakallah, mwanafunzi mwenzangu, tumesomeshwa mimi na yeye na Sheikh Abdul Qadir, mashaallah, tunaye pia. Tuna mashekhe wengi sana, kadri tutakavyokuwa wanawasili na tunajaliwa kuwaona tutawatambua. Lakini pia tunaye Sheikh Muhammad Abdi Obo maarufu Sheikh Obo, naomba usimame, kutoka nchini Kenya huyu bwana. Ili jambo mwaka huu la nchi mbalimbali, karibu sana Sheikh Obo. Sheikh Uthman Hussein Kutoka Zanzibar, Sheikh Othman Hussein, karibu sana. Tunaye Sheikh Mbaye kutoka Zanzibar, karibu sana. Tunaye Dr. Abdallah Mtoro, daktari huyu kabisa wa binadamu, vijana wa Zanzibar wanamuita Level City. Mkuu wa wilaya ukisikia Level City manake ana wake wanne, amekamilisha idadi. Mwamba huyo tunaye hapa, mashallah tabarakallah. Baada ya kutambua huko kwa uchache, tunaye rafiki yangu ndugu yangu hapa Sheikh Othmani Himedi Fumo kutoka Korogwe, Level City vile vile, ana wake wanne, mkuu wa wilaya, raha ya Uislamu hiyo. Lakini tunaye Sheikh Hamisi Msuri, naomba simame, kutoka Korogwe. Tunaye Sheikh Ramadhani Mashi au Sheikh Mashi Ramadhani kutoka Korogwe. Mashekhe leo wamejaa, mashallah tabarakallah, na jambo letu sasa kwa asilimia kubwa kabisa limefikia pahala pazuri. Akiingia mgeni rasmi tu, kuna ndoa 10 zitakazofungishwa mbele yenu, ambapo zitafungishwa moja moja ili sauti zisikike na waliopo majumbani wasikie sauti, wanaotutazama kupitia television mbalimbali nao wasikie juu ya kinachoendelea katika ukumbi huu wa DYCCC. Baada ya kusema hayo, MC karibu uendelee na ratiba inayofuatia.